Na Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Maridhiano NCIC imefanya kikao na wenyeji wa Tabolwa mjini Kapsabet katika juhudi za kutafuta amani mpakani mwa kaunti za Nandi na Kakamega. Taharuki mpakani imekuwa ikishuhudiwa mara kwa mara katika eneo hilo kama anavyotuarifu Daniel Korir.
Katika kikao hiki ambapo wenyeji walipata fursa ya kuwasilisha malalamishi yao ambayo wanasema yamekuwa yakichangia pakubwa kwenye mzozo mpakani mwa Nandi na kaunti ya Kakamega.
Sehemu hiyo ambayo mpaka ilifika na hapa ikafika, huko haina, hakuna shida, shida iko hapa bali sasa mpaka haionekani. Sasa ndugu yangu, bali hapo hakuna mpaka, kukawa sasa kuna mikora wakatumia hiyo chance ambayo sasa wanaona hapa mpaka hakuna mikora, wakakuwa hapo.
Na ni furaha yetu serikali wamekuja ndani kupitia kwa NCIC ambao wametuma commission ya wao wakuje watusaidie. Mimi nikiwa naibu wa mwenyekiti nimefurahi kwa kuwa kuona kwangu tunaenda kupata suluhu ama suluhisho kwa njia mzuri.
Viongozi wamependekeza kipande cha ardhi kinachozozaniwa kigeuzwe kuwa msitu na kusitisha shughuli za ukulima katika eneo hilo. Vilevile waliomba familia ambazo zilipoteza wapendwa wao zisaidiwe kupata haki.
I don't find it right for investigators to intimidate the persons who are giving evidence. They have come to me complaining that investigators were intimidating them and they were unable to give their evidence freely. I want reinvestigation, and those who want to give evidence to the account of what happened to be given the chance to write their statements afresh.
Watoto wetu wawili walipigwa risasi na hiyo tumevumilia. Kwa hivyo tunaomba serikali ione ni nini itafanyia watoto wetu ambao walikufa.
NCIC imetangaza kuwa itatumia mbinu zote kuhakikisha amani imerejea mpakani, huku wakionya kuwa wale ambao watatoa matamshi ya chuki au uchochezi watachukuliwa hatua.
That border is about 10 kilometers wide and about 18 to 20 kilometers length. That piece of land has been the cause of so much incitement and so much quarrels, and even there are deaths. People who have fought and they have had death for all this time.
There is a whole set of actions that the communities and the peace committees, together with us, need to engage the communities in as a way of preparing and enlightening about the issue of land ownership, land use, and even significantly, if there is a problem, let's say it's a criminal incident, it should not take an ethnic angle or even a county angle.
Mkutano huo ni mikakati ya kutafuta mbinu mbalimbali ya kusuluhisha mzozo ambao umekuwa ukishuhudiwa kwenye mpaka wa Nandi na Kakamega. Daniel Korir, runinga ya Citizen.